Kwa hiyo Jayrutty mwanangu, ukatuona wana Simba tuna akili mandondocha. Oh, mtawapa mchezaji pendwa mtakaomtaka. Tushasema tunamtaka Fei. Mbona stori zinakuwa nyingi? Mnaenda kuombaomba Azam nini? Toa hela Jayrutty, tajiri. Iliza bilioni 1, milioni 100 ya pre-season, milioni 100 ya Simba Youth, milioni 100 ya Simba Day. Na mchezaji wetu pendwa hapo, hujauza jezi hata hii, haujauza kifaa cha michezo cha Simba hata hiki. Utoe bilioni 1 pointi ngapi sijui ya Iliza, utoe milioni 300 for nothing, utusajilie mchezaji pendwa wa msaada. Sasa huyo mchezaji pendwa huyo gharama yake bilioni 2, jumlisha Iliza bilioni 3. Yaani wewe tajiri unatoa bilioni 3 for nothing, na ile milioni 300 ya msaada. Ila kwa kweli Jayrutty, ile speech uliandikiwa, haki ya Mungu ulikuwa unasoma pale, na ndio maana kuna moment ulikuwa kama unanasanasa unashangaa. Sasa huyo mchezaji pendwa akitaka bilioni 4 mimi ninazo. Mchezaji pendwa wa Simba ni Fei, tuletee sasa tajiri. Fei huyo huyo ndo tunamtaka.
Yes, good morning, good morning. Airport hiyo ya Arusha, Tanzania. Yes, hongera sana Young African wananchi kwa usajili wa kumwongezea mkataba Duke Abuya, mmoja wa wachezaji mahiri sana ambao mimi nimewahi kuwashuhudia Yanga wakiwa nao, na niwaambie kabisa huyu ni mchezaji ambaye atawasaidia Yanga kwa muda mrefu sana. Uongozi wa Yanga wamefanya jambo la maana kwa sababu hata mchezaji mgeni anayekuja ambaye atacheza na Duke katikati pale bado atakuwa anategemea zaidi msaada wa Duke. Angalia dakika za mwisho wakati Aucho anaonekana kuanza kupungua makali, msaada mwingi alikuwa akipata kwa Duke ambaye bado anaweza akashuka chini akachukua mpira, bado ni mkabaji mzuri, energy yake ni ya kutosha. Kwa hiyo kwa kweli kumwongezea mkataba Duke ni moja ya jambo kubwa sana, na wanayanga mnapaswa kujivunia. Tukutane asubuhi hii kwenye bonge la show pale studio, na mimi nitakuwa Arusha moja kwa moja kupitia 92.1. Wale ambao mnatupata katika mitandao, usicheze bali, nitakuwa nikirindima kutoka airport hapa. See you.